Hello guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Karibuni tena katika kipindi cha leo. Tutaongelea maajabu ambayo utayapata katika kutumia binzari au kwa jina lingine ni turmeric powder. Unavyoona kwenye picha ndio mmea ambao naoongelea leo. Ni binzari ambayo mara nyingi hutumika katika kupikia. Asili yake ni kupikia, lakini ina faida nyingi sana katika ukiacha kupikia, ina faida nyingi sana. Kwa hiyo binzari inakaushwa na kusagwa, then inapatikana huo unga ambao unaitwa turmeric powder au unga wa manjano. Okay, karibuni tuendelee kusikiliza. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye hii channel ili uendelee kupata video nyingine kila ninapoposti video mpya. Asanteni na karibuni tuendelee. Basi maajabu yenyewe ni kama ifuatavyo. Je, ulikuwa unajua kama unga wa manjano unaweza kusaidia katika kuponyesha vidonda? Pengine ulikuwa unajua au pengine ulikuwa hujui, basi leo unafahamu. Basi hii manjano inasaidia katika kuponyesha vidonda. Kama una kidonda, ina anti substance ambayo inasaidia katika kufanya ngozi yako iweze kurudi katika kawaida pale unapokuwa na kidonda kinaanza kupona kwa ndani. Kwa hiyo tumia manjano mpaka eneo ambalo lina kidonda na itakusaidia katika kuponyesha kidonda chako. Hayo ni maajabu mojawapo na faida mojawapo ya kutumia unga wa manjano. Alafu kitu kingine ni katika inasaidia katika kuponyesha au kuondoa madoa yanayotokanayo na chunusi. Kwa help in acne clearing au scarring. Kwa hiyo ukitumia unga wa manjano itakusaidia katika kuondoa madoa. Mara nyingi chunusi zikitokea kwenye ngozi zetu, pale zinapokauka zinaacha madoa. Haya madoa basi utayaondoa kwa kufanyaje? Ukitumia unga wa manjano kama unavyouona hapo kwenye picha. Na hizi zinapatikana sokoni, kwenye maduka wanaouza vitu vya asili, unaweza kupata unga wa manjano. Kitu kingine ni katika skin lightening au katika kung'arisha ngozi. Ukitaka ngozi yako ing'are, ipendeze, inawiri, tumia unga wa manjano. Unga wa manjano una sifa nyingi sana katika kung'arisha ngozi yako. Kwa hiyo tumia unga wa manjano ili ngozi yako iweze kung'aa kama ngozi yako imefubaa. Ila kama huhitaji kung'arisha ngozi yako, hauna sababu ya kuitumia. Na kuna vitu ambavyo unatakiwa uchanganye navyo endapo unataka ikuletee matokeo mazuri. Kwa mfano, pia inaondoa oil kwenye uso au kwenye ngozi, inapunguza. Kwa hiyo ili kuweza kuondoa au kupunguza mafuta yaliyoko kwenye uso wako, unatakiwa kufanya kama ifuatavyo. Chukua juisi ya chungwa, chukua pia na unga wa liwa, unapatikana pia kwenye maduka yanayouza vitu vya asili. Pia chukua na unga wa manjano, kiasi kidogo tu, vijiko viwili kila kitu. Then changanya pamoja, alafu anza kupaka kwenye uso wako taratibu, sugua, iache kwa muda kama dakika 20 hadi nusu saa, then unaosha na maji ya kawaida. Itakusaidia katika kupunguza, inanyonya yale mafuta yaliyoko kwenye ngozi yako, ambao haya mafuta ndio huwaga yanapelekea katika chunusi kutokea. Kwa hiyo ukiyapunguza mafuta, manake hata itakusaidia pia katika kupunguzia chunusi katika uso wako. Kwa hiyo hii ni remedy nzuri sana ambayo unaifanya tu ukiwa nyumbani kwako, haina gharama kubwa sana. Changanya hivyo vitu vizuri, itakusaidia. Na faida nyingine ambayo tunaipata endapo tunatumia unga wa manjano tukichanganya na kitu kingine ambacho nitakuelezea ni katika kupunguza kasi ya uzee. Manjano inasifika sana katika anti-aging, ina anti-aging properties. Kwa hiyo ukitaka kujua jinsi ya kutumia ili uweze kupunguza hii anti-aging, unatakiwa kuchukua vijiko viwili vya unga wa manjano, changanya na maziwa pamoja na maji kidogo, au unaweza ukachanganya na maziwa tu, inatosha. Paka kwenye ngozi yako, kaa nayo kwa muda wa nusu saa hadi lisali moja kulingana na muda wako. Then osha na maji ya vuguvugu.
Then paka losheni yako. Itakusaidia katika kufanya ngozi yako iweze kuwa ya ukijana muda wote, isionekane ngozi imezeeka. Pia maajabu mengine ya unga wa manjano ni katika kulainisha ngozi kavu. Kuna watu wanakuwa na, kuna aina kama tatu za ngozi: ngozi kavu, ngozi yenye mafuta na ngozi mchanganyiko. Kwa hiyo kama una ngozi kavu, hii ni kwa ajili yako. Hapa unatakiwa kufanya ni kuchukua ute wa yai, changanya na mafuta ya olive oil au mzeituni, changanya na kijiko kimoja au vijiko viwili vya unga wa manjano. Changanya vizuri, alafu paka ute wako katika, paka huu mchanganyiko katika uso. Kwa hiyo ukipaka, kaa nao kama dakika 15 hadi 20, paka maeneo kama ya magotini, usoni na shingoni, sehemu ambazo unaona ni kavu. Kaa nao kwa muda wa hizo dakika, then osha na maji ya vuguvugu. Fanya hivi mara 2 au mara 3 kwa wiki, ngozi yako italainika kama ulikuwa na ngozi kavu. Pia kitu kingine ni katika kuondoa michirizi, ina remove stretch marks au kufuta. Chukua manjano kijiko kimoja, changanya na maziwa au maji. Kama endapo hauna maziwa, tumia hata maji. Paka eneo ambalo lina michirizi, then sugua kama una massage. Fanya hivi mara kwa mara, itakusaidia katika kupunguza au kuondoa michirizi ulionayo. Ina faida nyingi sana unga wa manjano. Japo wengi wanautumia pia katika mapishi, lakini kwenye afya na ngozi pia inasaidia. Kitu kingine ambacho mimi pia nilikuwa sifahamu, nimefahamu leo kupitia masomo ya vitabu ni katika kukuza nywele. Hii ni mpya kwangu, nilikuwa siifahamu kabisa. Tumia unga wa manjano katika kukuza nywele zako. Unachotakiwa kufanya, chukua unga wa manjano, changanya na mafuta ya olive oil, paka kwenye nywele zako mara kwa mara, mara moja kwa wiki au mara moja kwa mwezi. Kwa kurudia rudia itakusaidia katika nywele zako zikue vizuri, pia na kukuondolea mba na muwasho. Hii ya mba na muwasho unatakiwa kuchukua olive oil, asali pamoja na unga wa manjano. Vichanganye hivyo vitu vitatu paka kwenye nywele zako. Kama ulikuwa unawashwa sana, muwasho utaisha na nywele yako itakuwa vizuri. Hizi ni faida ambazo ni nzuri sana katika nywele zetu. Ili nywele yako isikatike katike, fanya hivyo pia. Kwa kama huna asali, unaweza ukatumia tu olive oil ukachanganya na huo unga wa manjano. Okay, haya ndo maajabu yako mengi sana, nimeamua kuelezea machache. Ukipenda unaweza ukatafuta kwenye tafiti mbalimbali ukajijulia faida nyingine za kutumia manjano. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni tena kwa ajili ya video zijazo. Kwaherini.